Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi sharrafa al-ilma wa ahlahu wa ja'ala hudhur majalis adh-dhikr wad-durus sababan linali ar-rahmata was-sakina. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalan, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah kama qala ta'ala fi surati an-Naba, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu bila shaka hao ndio waliofaulu. Ama maddatna al-yawm, ama mada yetu ya leo, sanaisha sanatahaddathu ala raiyati, tutaisha tutazungumzia juu ya kuchunga na kuzihifadhi neema tulizopewa. Qala Allahu ta'ala fi suratul Isra, inna as-samaa wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika ya masikio na macho na moyo vyote hivyo vitaulizwa siku ya Kiyama. Masikio yataulizwa kitu gani umesikiliza, macho pia yataulizwa kitu gani umetazama, na kila kiungo siku hiyo vitaulizwa kwa yale mliyoyafanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazula qadama abdi yawma alqiyamah hatta yusal an arba'ati ashya, haitanyanyuka miguu ya mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. An umrihi fima afna, kuhusiana na umri wake vipi aliutumia. Wa an shababihi fima abla, na kuhusiana na ujana wake vipi aliumaliza. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfakahu, na kuhusiana na mali yake wapi aliipata na aliitumia. Wa an ilmihi madha amila fihi, na kuhusiana na elimu yake vipi aliitumia. Ndugu zangu katika imani, tutumie mali zetu kwa njia ya kheri kwa kuwasomesha watoto wetu. Pia elimu ni amana na tutaulizwa juu ya hii amana. Khairul kalam ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni machache yenye kufahamika. Wa ilahuna wa hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.